Siku moja Ibrahim ibn Adham alijiwa na mtu, huyo mtu akamwambia, ya Imam, ya Sheikh, nafsi yangu mimi inanipelekea kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, na kuomba unipe mawaidha ambayo yatanzuia kufanya hivyo. Ibrahim ibn Adham akamwambia hivi, utapotaka kumaasi Mola wako subhanahu wa ta'ala, muasi, lakini muasi kwa masharti matano. Huyo mtu akasema, ni yapi hayo? Asema, utapotaka kumaasi Mola wako subhanahu wa ta'ala, basi fichama pahala ambapo Mola wako subhanahu wa ta'ala hakuoni. Yule mtu akasema, subhanallah, itakuwaje? Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala la takhfa alayhi khafia, hakuna kitu ambacho kinaweza kufichika kwake. Au yule mtu Ibrahim ibn Adham, ndugu zangu Waislamu, akamwambia, subhanallah, hivi haumstahi, haumuonei haya Mola wako ambaye anakuona popote pale ulipo? Yule mtu akanyamaza, akamwambia, nipe sharti la pili. Akamwambia hivi, utapotaka kumuasi Mola wako subhanahu wa ta'ala, usimuasi juu ya ardhi yake. Yule mtu akasema, subhanallah, niende wapi? Na kila kitu ni cha kwake yeye, kila kilichokuwa ulimwenguni ni cha kwake yeye. Ibrahim ibn Adham, ndugu zangu Waislamu, akasema hivi, vipi unamuasi yule ambaye anakuona na unaishi juu ya ardhi yake? Yule mtu akasema, nipe la tatu. Ibrahim ibn Adham akasema hivi, utapotaka kumuasi Mola wako subhanahu wa ta'ala, muasi, lakini usile katika riziki anayokupa. Ibrahim, yule mtu akasema, ndugu zangu Waislamu, kaifa dhalika wa kaifa aish, nitaishi vipi? Wa kullu ni'amu lahu wa min indihi, na neema zote ni za kwake yeye na zinatoka kwake. Ibrahim ibn Adham, ndugu zangu Waislamu, akasema, unamuasi yule ambaye anayekuona na unaishi juu ya ardhi yake na unakula katika riziki alizokupa. Yule mtu akasema, nipe la nne. Ibrahim ibn Adham, ndugu zangu Waislamu, akasema, utapotaka kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akakuija malakul maut, mzuie, mwambie sitaki kufa sasa hivi. Ibrahim, yule mtu akamwambia, akasema hivi, ya subhanallah, nani anaweza hivyo? Na Allah subhanahu wa ta'ala alishaandika wakati wa kufa. Ibrahim ibn Adham akasema hivi, unamwasi yule ambaye anayekuona na unaishi katika ardhi yake na unakula katika riziki zake na hauwezi kumzuia malakul maut asichukue roho yako. Yule mtu akasema, nipe la tano. Ibrahim ibn Adham, ndugu zangu Waislamu, akasema hivi, watapokuija malaika, idha jaatka malaika aladhab, watapokuijia malaika wa motoni, waambie mimi nataka kwenda peponi, sitaki kwenda motoni. Yule mtu akasema, subhanallah, kaifa waman yastati'u dhalika ya Ibrahim, nani anaweza kufanya hivyo ewe Ibrahim? Ibrahim, ndugu zangu Waislamu, akasema hivi, ajabu sana, unashangaza sana ewe fulani, unamwasi yule anayekuona na unaishi katika ardhi yake na unakula katika riziki zake na hauwezi kumzuia malakul maut kuchukua roho yako na wala haumiliki pepo wala haumiliki moto. Yule mtu, ndugu zangu Waislamu, akalia na akaondoka pahala pale, kisha akawa anasema, wakwapi malaika wanaoandika? Wakwapi malaika wanaohifadhi? Wakwapi mashahidi watakaozungumza? Ndugu yangu Muislam, zingatia sana haya. Ukwapi wewe na yote haya? Unamwasi Mola wako subhanahu wa ta'ala katika pahala ambapo anakuona, na unaishi katika ardhi aliyoumba yeye, na unakula katika riziki alizokupa yeye, na hauwezi kumzuia malakul maut atakapokuijia, wala haumiliki ufunguo wa pepo wala haumiliki moto. Hivi unamwasi nani? Usione udogo wa dhambi, ona nani unamwasi na utukufu wa yule unayemwasi. Zingatia sana haya maneno na yafanyie kazi katika maisha yako yote yaliyobakia, na mkono kwa mkono hadi kumtii Allah na hadi peponi.